Karibu benki inayokuhamasisha kusonga mbele. NCBA Bank, go for it.
Watu 15 wapoteza maisha na wengine 20 wajeruhiwa katika ajali ya basi mkoani Kagera. Kampeni za uchaguzi mkuu zaendelea katika maeneo mbalimbali nchini. Na katika michezo, maandalizi ya mechi ya KMC na Yanga yakamilika. Habari za kutwa watazamaji wetu popote mlipo, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV Superbrand Afrika Mashariki. Jina langu ni Bahati Alex, karibuni. Watu 15 wamepoteza maisha mkoani Kagera, miongoni mwao raia watatu wa Burundi na wengine 20 kujeruhiwa, wakiwemo raia 8 wa Burundi baada ya basi aina ya Tata lenye namba za usajili T670 DKL lenye jina maarufu la Emirates ambalo hufanya safari zake kati ya wilaya ya Ngara na mjini Bukoba kupitia Karagwe kupata ajali kwenye eneo la mteremko mkali wa Kumnyange ulioko kwenye kijiji cha Mterungwe wilayani Ngara. Mwanahabari wetu Audax Mutiganze aliyeko mkoani Kagera anatupa taarifa zaidi.
Jeshi la polisi mkoani Kagera, kamishna msaidizi Revocatus Malimi akisimulia juu ya ajali hiyo amesema gari hiyo imepata ajali majira ya asubuhi wakati ikielekea mjini Bukoba.
Taarifa ni kwamba basi hili mara tu baada ya kutoka Ngara mjini likiwa linaongozwa au linaendeshwa na dereva ambaye ametambuliwa kwa majina ya Fales Faustini mwenye umri wa miaka 32, lilipata ajali eneo hilo nililoeleza. Mwanzo walikuwa 13, lakini wawili walienda kupoteza maisha wakiwa tayari wameshafikishwa hospitali. Mbali na marehemu hao, kuna abiria wengine 20 ambao walipata majeraha mbalimbali ambao wamelazwa katika hospitali za Murugwanza na hospitali ya Nyamiaga ya serikali. Ambao wamepoteza maisha katika ajali hii, miili ya watu watatu imetambuliwa kupitia vitambulisho vyao, na hao waliotambuliwa watatu ni raia wa nchi jirani ya Burundi.
Kufuatia ajali hiyo, kamanda huyo amesema jeshi hilo kwa sasa linafanya uchunguzi wa chanzo cha ajali hiyo ambayo ameitaja kuwa ni moja ya ajali kubwa.
Toa neno au tahadhari, sababu tutakapojiridhisha kwamba sababu halisi aidha ni uzembe wa dereva au mtu mwingine yeyote ile, tutatoa taarifa zaidi kadiri tunavyoendelea na uchunguzi wetu.
Ripoti kutoka katika maeneo ya kituo kikuu cha polisi cha mji wa Bukoba kilichopo katika manispaa ya Bukoba iliyoko mkoani Kagera. Mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.
Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu mahala pema peponi, amin. Mgombea urais wa chama cha Alliance for Democratic Change ADC Queen Sendiga amesema akichaguliwa kuwa rais atahakikisha huduma za kijamii zikiwemo za afya zinawafuata wananchi vijijini baada ya wananchi kuzifuata huduma muhimu mjini. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Ameyasema hayo alipokuwa anaomba kura kwa wananchi wa jiji la Arusha.
Arusha itakuwa ni sehemu ya kwanza duniani kuwa na kiwanda kikubwa ambacho kitakuwa kinakwenda kufanya process ya madini yote yanayozaliwa katika ardhi ya Arusha. Kiwanda cha kutengeneza madini kitaanzia hapa Arusha, kitasaidia kukuza thamani ya madini yetu kwa sababu ni haki na halali yetu, yanatoka katika ardhi ya Arusha. Lakini pia ujengwaji wa viwanda unasaidia kwa kasi kubwa sana upungufu wa janga la ajira.
Pia ameahidi kuwa akichaguliwa ataweka utaratibu wa kuwawezesha waandishi wa habari kufika vijijini kuibua matatizo ya wananchi.
Hii ni swala ambalo liko wazi. Tunaona huduma ambazo tunaambiwa ni bora ziko kwenye mijini. Mijini na mengine hapo ni kidogo, na ni mijini kwa sababu vyombo vya habari vinafika kwa urahisi kwenda kuchukua TV. Vijijini huko hata hawa waandishi wa habari hawafiki ndani ndani kabisa huko. Uone hali ya Mtanzania ambavyo ni mbovu. Ndugu zangu, ninawaombeni kura zenu za ndio.
Na pia akaelezea namna ambavyo atashughulikia suala la afya.
Chama cha ADC tumekusudia kwa makusudi kabisa kwenda kuboresha afya ya Mtanzania. Kwa nini mama wa Kitanzania wa leo bado anahangaika pahala pa kujifungulia? Ni mtihani, anaambiwa kwamba tiba mama mjamzito ni bure, wakati ni uongo. Mimi mwenyewe ni mwanamke, kila siku nakwenda hospitali. Ukibeba mimba kwenye nchi ni mtihani. Maana licha ya mtihani wa kulea kile kiumbe chenyewe ndani ya tumbo, mtihani wa kupata tiba na uhakika wa kumzaa mtoto huyo akiwa salama katika nchi hii ni swala ambalo liko wazi.
Kuhusu wajasiriamali, ameahidi kuondoa kodi zinazotozwa wanawake haswa wanaouza mboga na matunda.
Mfanyabiashara wa soko la Kilombero ambaye anahangaika wapi atapata kodi ya kulipia fremu yake, biashara imekuwa ngumu mwaka mzima, na hii miaka mitano hii iliyokwisha hapa, umaskini wa Mtanzania umezidi kwa kiwango kikubwa, huku tukijaribu kuaminishwa kwamba Tanzania imevuka kwenye lengo la umasikini, sasa hivi sisi ni matajiri na tuna maendeleo. Wakina mama na wafanyabiashara humu ndani, naomba niwaulize, biashara zenu miaka mitano nyuma zilikuwaje na leo zikoje? Biashara miaka mitano iliyopita hii Tanzania zimekuwa ngumu kuliko kipindi kingine chochote.
Kuhusu elimu, ameahidi kuweka misingi itakayowawezesha wanafunzi kuanza kujitegemea wakiwa bado shuleni.
Mzazi unapofanya kazi ukatafuta pesa kumpeleka mwanao shule na akapata elimu ambayo sio bora, elimu ambayo mtoto huyo atakapomaliza masomo yake hawezi hata kukusaidia wewe mwenyewe, hakika unajisikia vibaya sana. Elimu ya Mtanzania sio elimu bora. Tunapata elimu, na ndio maana watoto wengine hata wanamaliza shule, hata ukimuuliza shule kajifunza nini, hajui alichojifunza.
Kutoka Arusha, Asiraji Mvungi, ITV.
Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM Dr. John Pombe Magufuli ameomba wakazi wa wilaya Karatu waichague CCM kwa maendeleo na kuwataka waachane na propaganda za watu wasioitakia mema wilaya ya Karatu. Alfani Lihundi anaripoti kutoka Karatu, Arusha.
Dr. John Pombe Magufuli ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na maelfu ya wakazi wa wilaya ya Karatu waliokusanyika kusikia sera za Chama cha Mapinduzi katika mkutano uliofanyika kwenye viwanja vya Mnadani wilayani Karatu.
Ndugu zangu wa Karatu, nimesimama hapa kuwaomba sana, kuwaomba sana, kama mmekaa kule kwingine kwa miaka 25, naomba mjaribu kuja CCM miaka 5 tu, halafu muje mniulize. Miaka 5 mnijaribu haya ninayoyasema.
Akizungumza na umati wa mgombea huyo wa Chama cha Mapinduzi, anawaasa wakazi wa Karatu kutosikia upotoshaji unaofanywa na baadhi ya wanasiasa kuwa mgombea udiwani au ubunge lazima awe na elimu ya kutosha.
Ni mkulima mwenzenu, analima vitunguu. Nasikia sasa hivi anapigwa vita, wanasema hana digrii. Ninyi watu wa Karatu wote mna digrii? Ninawauliza watu wa Karatu wote mna digrii? Anasema hana digrii. Mimi huyu ndiye ninayemtaka ambaye hana digrii. Ninahitaji mbunge atakayesemea shida za watu. Nileteni Danieli, ndugu zangu, nileteni Danieli.
Akiwa njiani kutoka Arusha kuelekea wilayani Karatu, Dr. Magufuli alifanya mikutano na wananchi waliokusanyika barabarani katika miji ya Duka Bovu na Njama Kuyuni pamoja na Mto Mbu, ambako ameelezwa kero za wakazi wa wilaya ya Monduli, naye akaeleza atakavyozitatua.
Monduli safi! Magufuli hoye! Jimbo hili la Monduli na wilaya ya Monduli kwa ujumla mimi naifahamu. Katika ilani yetu ya uchaguzi ambayo ina kurasa 303 kushughulikia swala la mifugo, tunataka wafugaji wawe wanapata madawa ya mifugo, wapate majosho ili mifugo yao inawiri, watajirike, wapate pesa. Wafugaji ng'ombe ndio Tanzanite yao. Wafugaji sio wabaya. Tunatakiwa serikali tuweke mikakati ya kuwasaidia wafugaji.
Halfani Lihundi, ITV.
Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha NCCR Mageuzi, Jeremia Maganja ameahidi kukuza uchumi wa Tanzania wa mtu mmoja mmoja kwa kuboresha shughuli za biashara, huku akidai kufuta kodi zinazofifisha sekta hiyo na kuinua shughuli za kilimo na viwanda. Mwandishi wetu Jacqueline Masinde anaripoti kutoka Tarime, Mara.
Akizungumza kwenye mkutano wa kampeni mjini Tarime uliofanyika katika viwanja vya soko la zamani, mgombea huyo wa urais amewaeleza wananchi kuwa endapo atamchagua atahakikisha anafuta kodi zote zinazofifisha sekta ya biashara.
NCCR Mageuzi inakwenda kukuza uchumi ambao utagusa kila mwananchi, kila familia, kila eneo na hatimaye kukuza uchumi wa taifa la Tanzania. Kwanza tunakwenda kabisa kufuta sheria zote ambazo zinafifisha ukuaji wa biashara. Tunakwenda kuhakikisha tunaondoa sheria zote zinazofanya uchumi wetu usikue. Ninajua hapa kuna wasomi, maafisa biashara, na kule wizarani Dodoma na kwingineko Tanzania wako hao wasomi wa maeneo haya niliyoyasema, kwamba tutaondoa hizo sheria zinazofifisha biashara na kuzuia uchumi kukua, na
Maganja amesema atahakikisha anasimamia utunzaji bora wa mazao ili yasiharibike shambani wala sokoni na kuleta wataalamu watakaosimamia hilo.
ili waweze kupewa maeneo ya kuweka kiwanda au viwanda ambavyo vitachakata biskuti zitokanazo na viazi ambazo ni bii, itasaidia kuinua uchumi na kuongeza ajira. Na haya ndiyo NCCR tunakwenda kuyafanya. Tunakwenda kuhakikisha ufugaji hapa ambao unaajiri watu wengi unatengewa maeneo maalum kwa kufuga, yanachimbwa mabwawa ya kunywesha ng'ombe wetu maji, yanawekwa majosho, na wafugaji hawa wanawekewa vituo vya kupoza maziwa yao ili yasiwe yanamwagwa wakati yamezalishwa kwa wingi.
Hata hivyo, mgombea ubunge jimbo la Tarime mjini kupitia chama hicho akapata wasaa wa kuzungumza na wananchi, huku akieleza changamoto ambazo rais huyo endapo atachaguliwa na wananchi atazitatua. Nikiripoti kutoka wilaya Tarime mkoani Mara, jina langu ni Jacqueline Masinde, ITV.
Rais Dr. John Pombe Magufuli amezindua rasmi safari za treni inayotoa huduma katika mikoa ya kanda ya kaskazini na kuwataka viongozi na watendaji kuwa makini wanapofanya maamuzi yenye maslahi ya taifa. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Hili liwe ni fundisho. Mimi sitakuwa rais wa maisha, lakini natoa ujumbe wangu kwa wale watakaokuja katika maisha ya leo na baadaye. Hata nchi zilizoendelea mashirika yao ya reli hawajabinafsisha, ibaki kuwa ndani ya serikali, na inapokuwa ndani ya serikali, huduma kwa wananchi wanyonge ndiyo itawafikia kupitia.
Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli ameyasema hayo jijini Arusha wakati anazindua treni hiyo inayofanya safari zake mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Kilimanjaro na Arusha.
Waombe viongozi wenzangu serikalini, tusikubali tena kubinafsisha vitu ambavyo ni vya msingi katika nchi. Tulibinafsisha ndege zote zikaisha, tumekuja kuanza upya. Tukabinafsisha treni, tumekuja kuanza upya. Tulikuwa na meli ambazo ziliachwa, Tangu enzi za baba wa taifa hazipo.
Mheshimiwa Rais Magufuli pia akaelezea hatua zinazoendelea za kuimarisha usafiri wa reli huku akiwasifu watendaji wa shirika hilo.
Uongozi wa TRC na wizara kwa ujumla tutaendelea kuwaunga mkono. Tumepanga kununua vichwa vipya 39 vya treni kwa njia kuu, lakini vichwa 18 vya treni sogeza sogeza, na tumepanga kununua mabehewa 800 ya mizigo na mabehewa 37 ya abiria. Tunataka shirika hili la TRC liwe mfano katika Africa kwa mashirika yanayofanya biashara na kufanya kazi kwa kuhudumia wananchi wake, wakiwepo wananchi wanyonge.
Na pia akatoa rai kwa wananchi haswa wa mikoa iliyoanza kupata huduma za shirika la reli.
Natoa wito kwa Watanzania hususani wakazi wa mikoa hii ya kaskazini kutumia reli hii vizuri ili kuweza kunufaika nayo. Serikali tayari imetekeleza wajibu wake, sasa ni wajibu wa Watanzania wote kuilinda.
Mkurugenzi wa shirika la reli nchini Mhandisi Masanja Kadogosa na naibu waziri wa uchukuzi wakaelezea hatua zinazoendelea kuchukuliwa kuimarisha sekta hiyo.
Tumejipanga, mtu atatoka Bukoba kwa tiketi moja, utakuja Mwanza utapanda treni, utakuja Dar es Salaam utapanda treni, utakuja Arusha kwa tiketi moja. Kwa upande wa mzigo, kabla hatujaanza, tani moja walikuwa wanasafirisha ya mbolea kati ya 93,334 mpaka 100,000. Baada ya kuja kwa reli tunasafirisha kwa shilingi 46,000 tu kwa tani.
Baadhi ya wananchi nao wakazungumzia hatua hiyo huku wakiendelea kumpongeza, kumshukuru na kumwombea Rais Dr. Magufuli.
Niaba yangu, kwa niaba ya wazee wote na wananchi wote wa Tanzania hii na kanda kaskazini, kwamba tunamwahidi atapita 100 kwa 100, ataendelea kuwa kiongozi wetu, na ikiwezekana hata tukibadilisha sheria tumpe hata miaka 5 mingine kwa kuwa. Asante.
Tunachomwahidi Mheshimiwa Rais ni kwamba kama sisi kama vijana tumeungana na Mheshimiwa Magufuli, tutampa mitano tena, hakuna kumpinga mwingine.
Kwa mujibu wa wataalamu wa masuala ya usafirishaji, kuanza kwa safari za treni katika mikoa ya kanda ya kaskazini kumeanza kupunguza gharama za usafiri na usafirishaji wa abiria na pia mizigo. Hatua ya kwanza ya kuboresha usafiri huu wa treni imekamilika. Kazi kubwa iliyopo ni kwa Watanzania kuitunza na kuitumia kwa tija. Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Asraji Mvungi, ITV.
Msimamizi wa uchaguzi katika majimbo ya uchaguzi ya Igalula na Tabora Kaskazini, Bwana Hemedi Magalo amewataka makarani waelekezi kutokuwa na sababu na vikwazo kwa wananchi katika zoezi lijalo la kupiga kura, bali wawe chanzo cha kufanikisha uchaguzi huo, ikiwa ni pamoja na kutoa kipaumbele kwa wenye mahitaji maalum. Kutoka wilayani Uyui, mwandishi wetu Simon Kabendera ana taarifa zaidi.
Ametoa kauli hiyo wakati akitoa maelekezo ya makarani waelekezi 700 kutoka vituo vya uchaguzi 640 katika kata 30 za halmashauri ya wilaya Uyui mkoani Tabora, ambapo amesema kuwa makarani watekeleze kiapo chao wasiwe chanzo cha vurugu.
Karani mwongozaji anatakiwa kutumia lugha nzuri, hekima, busara na kuwa mvumilivu wakati wa utoaji huduma kwa wapiga kura vituoni ili kufanikisha zoezi hili. Hili tunalisisitiza kwa sababu wewe ndio mtu wa kwanza kukutana na mpiga kura. Wapiga kura wetu wapo wa aina mbalimbali. Kwa hiyo usipokuwa mvumilivu utaanza kugombana na wapiga kura.
Katika hatua nyingine, Bwana Ahmed Magalu amesema kuwa mpiga kura anategemea kukuta utaratibu ambao unampa imani ya kupata kiongozi bora kwa maelekezo yasiyokuwa na kigugumizi.
Ndugu makarani waongozaji, mafanikio ya uchaguzi yatatokana na wewe kutekeleza majukumu yako kwa ufanisi ili kuwezesha wapiga kura wote kupata fursa ya kupiga kura zao bila usumbufu.
Mwanasheria wa halmashauri hiyo Bi Edna Rukuta akizungumza mara baada ya makarani hao kula kiapo amesema kuwa halmashauri inatoa mafunzo kwa makarani kwanza kuwapa kiapo cha kuwatoa katika upendeleo wa kivyama ili waweze kutenda haki kwa kila mpiga kura.
Vituo ambavyo tumepewa na tume tunavyo vituo 640. Kwa hiyo haya mafunzo tumeandaa kwa ajili ya makarani waongozaji 640, lakini pia kumbuka tuna Tunadili na watu ambao wako vijijini na ni watu wa kawaida tu. Kwa hiyo ndio maana tunawafundisha, tunawaelekeza kwamba pamoja na sheria lakini pia taratibu tu za kimaadili pia wazifuate, na ndio ambacho tumewaitia hapa kuelekeza taratibu za kisheria lakini pamoja.
Kiripoti kutoka wilayani Uyui mkoani Tabora, Simon Kabendera wa ITV.
Na mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuwa na wakulima wa korosho Ruvuma wagoma kuuza korosho kwenye mnada, na Wakenya watakiwa kuchambua maboresho ya katiba yao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0745361090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Na sasa ni Kumepambazuka Kiswahili.
Habari za wakati huu msikilizaji wa Radio 1 popote pale ulipo, karibu katika Kumepambazuka Kiswahili, tupate kujuza mambo mengi mazuri kuhusiana na lugha adhimu, lugha aushi, lugha ya Kiswahili. Mimi ni Maulid Kambaya, mwenzangu ni Bahati Alex.
Na msikilizaji wa Radio 1, mengi utayasikia katika Kumepambazuka Kiswahili ambayo huwa ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 na dakika 30 mpaka saa 3 kamili asubuhi. Mengi kuhusiana na lugha yetu ya Kiswahili, lugha mama, lugha adhimu, lugha aushi, lugha yetu tamu ya Kiswahili.
Lakini pia msikilizaji wa Radio 1 toka pamoja katika habari za saa Jumatatu mpaka Ijumaa. Kama hiyo haitoshi, pia katika uchunguzi kamili, zile taarifa ambazo zilifanyia uchunguzi wa kina huwa unazisikia hapa katika Kumepambazuka Kiswahili, na mambo mengine kadha wa kadha. Tuwe pamoja hapa Radio 1 katika vipindi mbalimbali. Mimi ni Maulid Kambaya.
Utanipata katika kipindi cha Nipashe kila Jumatatu mpaka Jumapili saa 12 na dakika 30 asubuhi mpaka saa 1 kamili asubuhi. Lakini vile vile katika taarifa zetu mbalimbali za habari ambazo huwa zinaruka saa 1 kamili asubuhi, saa 7 kamili mchana pamoja na saa 2 kamili usiku, na unanipata pia katika habari za saa.
Tanzania's favorite radio station.
Katika Art and Lifestyle wiki hii
tutachora picha zenye uhalisia pamoja na mtaalamu wetu wa uchoraji Bwana Frenki.
Nimeandaa hapa matunda ambayo mmeyazoea kuyaona. Kwa hiyo hapa leo nitaweka rangi, utaweza kuona jinsi gani ambavyo nachanganya rangi mpaka kuweza kupata michanganyiko ya haya matunda ambayo unayaona hapa mbele yenu. Kuna hii line inayoonyesha kijani mpauko. Hii kijani unagusa huku pembeni kwenye hii alama ya tikiti. Jitahidi muonekano wa hiyo picha uwe mzuri. Jinsi unavyopaka rangi zako uhakika uwe mzuri pia, iweze kukuletea matokeo ambayo yatakuwa ni rafiki na kile ambacho unakitengeneza.
Usikose kipindi hiki Jumamosi saa 3 usiku hapa ITV.
Mtazamaji wa ITV, hii ni Kumekucha Michezo.
Hapa tutaweza kujadili michezo mbalimbali katika ITV Kumekucha Michezo, mchezo wa kuogelea, kuruka kamba pamoja na mpira wa miguu.
Kumekucha Michezo na ITV ni kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 2 kamili asubuhi.
Swali kubwa ni nani ataungana nasi katika kiti hiki kama mgeni katika siku husika kuweza kujadili mambo mbalimbali ya kimichezo.
Kumbuka, Kumekucha Michezo na ITV ni kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 kamili asubuhi. Usikose.
You
Wafuatao ni waandishi wa ITV waliotapakaa ndani ya mipaka ya Tanzania.
Haya ni maporomoko ya mto Kalambo ambayo ni ya kwanza Afrika Mashariki kwa urefu kwa mita 235 na ya pili Afrika kwa urefu kwa mita hizo 235. Maporomoko haya yanapatikana katika wilaya ya Kalambo hapa mkoani Rukwa. Lakini pia maporomoko haya yamekuwa na fursa kubwa hasa za kiuchumi, kwa maana ya watalii kutoka ndani na nje hufika hapa ili kuona mandhari pamoja na kujifunza vitu mbalimbali. Kutoka katika maporomoko haya ya mto Kalambo yaliyopo wilaya Kalambo hapa mkoani Rukwa, Baraka Lusajo, ITV.
Mtazamaji wa ITV, hapa nipo katika mto Sabaga. Mto huu unatengeneza maporomoko ya Nkondwe yaliyoko wilayani Tanganyika mkoani Katavi. Ni sehemu tulivu kwa mapumziko ya wewe na familia yako. Naitwa Zilpa Joseph, ITV, Katavi.
Nyuma yangu ni jengo la Jumuiya ya Afrika Mashariki ambalo wajumbe ama wabunge kutoka nchi zote wanachama wanakutana hapa kujadili masuala mbalimbali ya nchi wanachama. Kutoka hapa jijini Arusha, makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na pia taasisi mbalimbali za kimataifa, mimi ni Asraji Mvungi, ITV.
Kumbuka, taarifa zote zinazoruka ITV katika habari, habari za saa, jiji letu na hapa na pale hazilipiwi, ni bure.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.
Wafuatao ni waandishi wa ITV waliotapakaa ndani ya mipaka ya Tanzania.
Makaa ya mawe ni miongoni mwa madini bora kabisa yanayopatikana katika mkoa wa Ruvuma na ni makaa ambayo kwa kiasi kikubwa yanategemewa katika pato la mkoa wa Ruvuma na taifa kwa ujumla.
Na mtazamaji, shukrani sana kwa kuendelea kuitazama ITV. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Mgombea urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema endapo wananchi watamchagua kuwa rais atafanya mageuzi mapya ya kiuchumi Zanzibar kwa ustawi wa wananchi wa Zanzibar. Mwanahabari wetu Suleiman Rashid ana taarifa zaidi.
Dr. Mwinyi ameyasema hayo hapa uwanja wa Gombani ya Kale kwenye ufungaji wa kampeni za uchaguzi mkuu kwa upande wa hapa kisiwani Pemba.
Awali, uchumi wa bluu unahitaji bandari. Tunatambua kwamba kuna bandari, tunatambua kuwa bandari ndio lango kuu la usafirishaji wa mazao na bidhaa mbalimbali. Serikali ya awamu ya 8 itaboresha bandari ya Mkoani ili iweze kupokea meli kubwa kutoka nje ya nchi moja kwa moja.
Aidha, Dr. Mwinyi ameahidi kujenga uwanja wa ndege wa mjini Chake Chake ili aweze
Itakuwa lazima tuufanyie ukarabati uwanja wa ndege wa Chake Chake na kuuwezesha. Tutauwezesha uwanja wa ndege wa Chake Chake kutua ndege kubwa kutoka nje. CCM oye! CCM oye! Pemba oye! Ndugu zangu wana CCM wenzangu na Wazanzibari wote, ili mambo haya ninayoyazungumza yatekelezeke, tuna kila sababu ya kuhakikisha tunapiga vita rushwa na kuboresha utendaji serikalini.
Akifunga kampeni hizo za Chama cha Mapinduzi kwa hapa kisiwani Pemba, mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewataka wananchi wa Pemba kukichagua tena Chama cha Mapinduzi ili kuongeza kuongoza tena kwa miaka 5 ijayo, kuchapuza kasi za maendeleo iliyokwisha ianzisha.
CCM oye! Lakini kwa namna ya pekee nipongeze maendeleo yaliyoko Pemba. Nimekuwa nikija Pemba na kurudi, kuja na kurudi, lakini kila nikija nakuta kuna kitu kimebadilika. Mara ya mwisho nimeondoka Pemba, hoteli za Pemba haziko hali niliyoiona leo. Mara ya mwisho nimeondoka Pemba, sikuona barabara iliyotoka Kichangani kule Kengeja imeunganisha mpaka Kole.
Rais wa Tanzania kupitia chama cha Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu amesema mikutano yao 10 iliyokuwa imepangwa kufanyika jana katika mikoa ya Pwani, Lindi na Mtwara imepata vizuizi baada ya kutokea changamoto kadhaa ikiwemo helikopta yao kuzuiwa kushuka katika baadhi ya maeneo. Tupate taarifa zaidi.
Tunaondoka uwanja wa ndege kuanza safari yetu, tukapata taarifa pilot wa ndege yetu akaambiwa kwamba hawezi akatua katika vituo viwili, hawezi akatua Nachingwea, hawezi akatua Nanyumbu. Na Nyumbu ratiba yake ilikuwa iwe leo, lakini jana akaambiwa kwamba kuna kimbunga huko, hali ya hewa sio nzuri. Kwa hiyo ili kumwepusha mgombea urais na madhara yanayoweza kuhatarisha usalama wake au maisha yake, kuna kimbunga huko mikoa ya kusini, kwa hiyo hawezi, ni marufuku kutua Nachingwea na Nanyumbu, vituo viwili. Sasa Nachingwea, kwa mnaofahamu jiografia ya nchi hii, Nachingwea iko zaidi ya kilomita 100 magharibi ya Lindi, maporini huko, na Nyumbu iko karibu, iko zaidi ya kilomita 200 kutoka hapa, ukielekea njia ya Songea, unapita Masasi ndio unaenda Nanyumbu, katikati huko. Kimbunga kinachotokea baharini kinafikaje Nachingwea na Nanyumbu bila kuanza maeneo yaliyoko pwani?
Mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha wananchi CUF Musa Haji Kombo amewaambia Wazanzibari kuwa akiwa rais ataigeuza Zanzibar kuwa bandari huru. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti.
Mheshimiwa Musa Haji Kombo ametoa msimamo huo katika mkutano wa mwisho wa kampeni wa urais kwa Unguja, ambapo amesema njia pekee ya kuwaletea mabadiliko na nchi ni kuwa na bandari huru na Zanzibar itafunguka kiuchumi.
Jambo la kwanza la kuifungua Zanzibar ni kuifanya Zanzibar Free Port. Jambo la kwanza kuondoa matatizo haya ni kuifanya Zanzibar as Free Port. Mukenda Singapore, Malaysia, Taiwan, hata na Uingereza wanasaidiwa kiuchumi na bandari yao. Leo Zanzibar ina bandari inajulikana duniani tangu wakati wa kikoloni, lakini sasa Zanzibar kwa wiki au kwa mwezi zinaingia meli mbili au meli tatu.
Mheshimiwa Musa Haji, mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha wananchi CUF, pia ameahidi kuleta ajira kwa vijana, kuhakikisha ajira itakuwa kwa wingi na sekta mbalimbali zitafaidika. Huku mkurugenzi wa kampeni ambaye pia ni mbunge wa mambo ya nchi za nje amezungumzia makero mbalimbali za muungano ambazo serikali ya chama hicho itaondosha.
Nachokuombeni na ninachokwambieni, hakuna pepo nyingine duniani kama Zanzibar.
Wanaofaidika nalo wachache, wananchi walio wengi, hata wazalishaji wa maji tu wanashindwa kupeleka maji yao Tanzania bara, lakini ya kule yanakuja Zanzibar kwa mapana na marefu. Kero kama hizi chama cha wananchi CUF zimetutosha, na kupitia mgombea wetu anakusudia jambo la mwanzo kuondoa kero hizi.
Chama cha wananchi CUF kimaliza kampeni zake hapa Unguja na sasa kinaelekea Pemba kumaliza kampeni hizo za mwisho za rais wa Zanzibar kabla ya kuelekea katika uchaguzi mkuu Oktoba 28 kuchagua rais wa Zanzibar, wawakilishi pamoja na madiwani. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.
Wakulima wa zao la korosho mkoani Ruvuma kwa mara ya kwanza wamegoma kuuza korosho yao kwenye mnada wa kwanza msimu huu wa mwaka 2020 wakigomea bei ya shilingi 2350 kwa kilo moja, huku baadhi yao wakidai bei hiyo ni ndogo mno ikilinganishwa na gharama kubwa walizotumia kuhudumia mashamba yao. Mwanahabari wetu Emmanuel Msigwa kutoka mkoani Ruvuma amehudhuria mnada huo katika wilaya ya Tunduru na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ryan tena ametaka shilingi 13,000, tani 13 kwa shilingi 2350. Tunauza tuuzi?
Kwa mujibu wa utaratibu, muuzaji ni mkulima, na kwa sababu mkulima amesema hatuuzi, shughuli yetu imeishia hapo.
Ni meneja wa chama kikuu cha ushirika wilaya Tunduru TAMCU mkoani Ruvuma Bwana Imani Kalembo akiahirisha mnada huo uliofanyika katika kijiji cha Muwesi Tunduru baada ya wakulima kugoma kuuza korosho kwa bei ya shilingi 2350 kwa kilo moja na bei ya shilingi 2180, huku pia mwenyekiti wa TAMCU Bwana Ashimu Barabara naye akitoa msimamo.
Bei ambazo kila mwaka sisi Tunduru tunazipata sio siri, na siongozi kwamba wakulima wafike mahala pa kuhoji, lakini mimi kama mkulima siridhiki nazo, na ukizingatia kwamba korosho kwa msimu huu tulionao, korosho imechenga, wakulima wana madeni, wakulima wana madeni mabenki na pembejeo.
Mkuu wa wilaya Tunduru Bwana Julius Mtatiro pamoja na kutoa msimamo wa serikali kwa wanunuzi wa korosho za wakulima, lakini pia baadhi ya wakulima nao wanasema ni heri kukaa na korosho zao ndani kuliko kuuza kwa bei ya chini.
Na kwa kweli kwenye wilaya yangu, kama mtaendelea na hizi bei zenu, tutafanya utaratibu fulani, sababu hata kwenye ufuta mlitaka kutuyumbisha, ikabidi niweke utaratibu. Kwa hiyo hata kwenye korosho tutaweka utaratibu, na hatushindwi kupata bei bora.
Kwa hiyo kwa maamuzi ambayo amechukua mkuu wa wilaya kusitisha yani bei za wakulima za wafanyabiashara, na sisi tunasema tunamuunga mkono, tunasema kwa kweli korosho kutokana na gharama yake jinsi ilivyokuwepo, tunasema bora tukae nazo ndani kuliko kuuza bei ambayo iko nini, iko chini.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili la mnada katika kijiji cha Muwesi, halmashauri ya Tunduru mkoani Ruvuma, ni mimi Emmanuel Msigwa, ITV.
Msimamizi wa uchaguzi jimbo la Nyamagana mkoani Mwanza, Kiomoni Kibamba, amekanusha taarifa za uwepo wa kituo hewa cha kupigia kura katika kata Nyegezi mtaa wa Ibanda.
Alichukua orodha ya vituo ambavyo viko 895 akaenda kulinganisha kwenye majina ya zoezi la uboreshaji wa nini, wa daftari la kupiga kura, zoezi ambalo tulikuwa hatujafika kwenye kipindi cha uchaguzi. Kama ni mtu aliyokuwa na dhamira njema, alitakiwa arudi kwa msimamizi wa uchaguzi kuja kupata ufafanuzi. Yeye kaenda akachukua waandishi wa habari, amekwenda kupotosha umma.
Mkuu wa mafunzo na utendaji kivita wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Meja Jenerali Alfred Kapinga amewataka viongozi wanaosimamia rasilimali ardhi kuhakikisha maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya mafunzo kijeshi hayaingiliwi na mtu yeyote kwa lengo la kulipa jeshi nafasi ya kujiimarisha kijeshi zaidi. Kutoka mkoani Tabora, mwandishi wetu Simon Kabendera ana taarifa zaidi.
Meja Jenerali Alfred Kapinga ametoa kauli hiyo wakati akifunga mafunzo ya uongozi mkubwa kwa askari wa jeshi kutoka vikosi mbalimbali hapa nchini yaliyofanyika katika shule ya mafunzo ya Kalunde mjini Tabora.
Wanajeshi, mafunzo yetu mengi yanafanyika porini, mafunzo machache yanafanyika mjini. Sasa tunawasihi wote ambao tunahusika na mapori na misitu na ardhi na ugawaji wa ardhi, viwanja na maeneo, tujali maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya mafunzo ya kijeshi. Tukiwanyima wanajeshi maeneo ya mafunzo, tutakuwa na jeshi legelege.
Aidha, katika hatua nyingine, mkuu wa mafunzo Meja Jenerali Alfred Kapinga amesema kuwa malengo ya kijeshi ni kulinda mipaka ya nchi na kutunza amani kwa nguvu kubwa
ya hifadhi na mengine misitu ambayo ipo, lakini kuna watu ambao wanaingia misituni mle na kufanya yale makazi yao. Nikiwa mkuu wa mafunzo ya operation anasema hivi, ile misitu iache ifanye kazi yake ya misitu.
Afande mgeni rasmi, napenda kuchukua fursa hii kukuthibitishia kuwa wanafunzi wa kozi ya uongozi mkubwa kundi la 23 kwa mwaka 2020 wanaotarajia kuhitimu mafunzo yao leo wamefikia viwango vilivyowekwa. Na kwamba wanatosha kuwa platoon sergeants.
Hivyo wafikapo vikosini wapewe majukumu, kwani watayatekeleza kwa weledi wa hali ya juu.
Nikiripoti kutoka mkoani Tabora, Samir Kabendera wa ITV.
Aliyekuwa mkurugenzi mwendeshaji wa Shirika la Taifa la Maendeleo NDC ameagwa na mamia ya waombolezaji pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali na kuzikwa mkoani Morogoro. Kutoka mkoani Morogoro, mwandishi wetu Vedasto Msungu anaripoti zaidi.
Wakiongea wakati wa kuuaga mwili wa marehemu Profesa Damian Gabagambi mjini Morogoro, waombolezaji, ndugu jamaa na marafiki wameeleza namna waliomfahamu marehemu enzi za uhai wake.
Lakini nakumbuka jinsi alivyokuwa makini kujifunza majani. Wakati huo wanafunzi wote wa agriculture walikuwa wanahangaika sana kutambua majani chini ya mafunzo ya Profesa Minjas, na mpaka nikamwambia siku moja mtani wangu, wewe utafika mbali.
Profesa alikuwa ni mtu yuko committed kwa kweli. Serikali, NDC na Watanzania tumepoteza mtu ambaye alikuwa amejitoa kwa ajili ya taifa hili. Sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tunaendelea kutoa pole sana kwa familia, tunaendelea kutoa pole sana kwa NDC, wakurugenzi mbalimbali wa mataasisi ambao wamefanya naye kazi pamoja.
Toka kuteuliwa kwake, Profesa Damian Gabagambi amekuwa kiongozi wa mfano katika kutekeleza majukumu ya NDC kwa uweledi na ufanisi mkubwa, akitamani kuiona NDC kama mkono wa uwekezaji wa serikali ikifanikiwa azma ya Tanzania ya viwanda. Hakika alipenda kuiona NDC mpya iliyojaa ubunifu.
Kwa upande wake, naibu waziri wa kilimo Omar Mgumba aliyeiwakilisha serikali katika msiba huo ameikumbusha jamii kuiga mambo mema marehemu Profesa Gabagambi enzi za uhai wake aliyokuwa akiifanya, ikiwemo uzalendo na kufanya kazi kwa weledi na ufanisi, huku watoto wa marehemu wakisoma wasifu wa baba yao pamoja na sababu za kifo chake.
Ni mtu ambaye alikuwa na uthubutu na akaweza akasema wakulima sio maskini, ila ni watu ambao hawaaminiwi. Mimi nataka kuwaamini. Aliweza kupunguza na masharti yale ya mikopo ya matrekta yaliweza kuwafikia wakulima wengi, wengine ambao hata sifa zile za mwanzo zilikuwa ili upate trekta haiwezekani. Na kwa sababu ya uthubutu huo aliweza kuwakopesha wakulima wengi sana matrekta hapa nchini.
9, baba akiwa nchini Ujerumani aligundulika kuwa na tatizo la high blood pressure na kuanzia hapo amekuwa akipata matibabu mbalimbali ili kudhibiti ugonjwa huo. Februari 2020 baba aligundulika akiwa na tatizo la ascites, ambapo tarehe 4 mwezi wa 10 2020 alilazwa hospitali ya taifa Muhimbili na jopo la madaktari walishauri apelekwe nchini India kwa matibabu zaidi.
Baada ya ibada ya maziko iliyofanyika katika kanisa la CCT la SUA, mwili wa marehemu Damian Gabagambi umezikwa katika makaburi ya Kola mjini Morogoro na kuhudhuriwa na mamia ya waombolezaji kutoka maeneo mbalimbali nchini. Profesa Damian Gabagambi aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli Machi 2018 kuwa mkurugenzi mwendeshaji wa Shirika la Taifa la Maendeleo NDC akitokea Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA cha mjini Morogoro. Miongoni mwa kazi alizofanya kwa muda mfupi baada ya uteuzi huo ni pamoja na usimamizi wa miradi ya kimkakati ya Mchuchuma na Liganga iliyopo Ludewa mkoani Njombe, makaa ya mawe ya Ruvuma na usimamizi wa kiwanda cha dawa ya kuua mbu waenezao malaria kilichopo Kibaha mkoani Pwani. Ni Vedasto Msungu, ITV.
Baadhi ya wananchi wamejibu swali letu la kipima joto ambalo lilihoji wanaonunua na kuuza vitambulisho vya kupigia kura, je, ni wasaliti wa demokrasia? Na sasa tupate maoni kutoka mtandao wa WhatsApp.
Kusema kweli, mtu anayejihusisha na uuzaji wa vitambulisho vya mpiga kura au kununua vitambulisho vya mpiga kura, huyo mtu ni msaliti moja kwa moja, kwa sababu pia ana lengo la kuvuruga uchaguzi wetu. Kwa hiyo sasa itakuwa vizuri kama akichukuliwa hatua bado mapema, kwani atatuvurugia uchaguzi. Tunahitaji uchaguzi wenye amani, tunahitaji uchaguzi wenye mshikamano, pia tunahitaji uchaguzi ambao utakuwa na matokeo sahihi.
Swali la kipima joto kupitia WhatsApp, unaweza kujirekodi alafu ukatuma picha na sauti ukitaja jina lako, mahali ulipo na kujibu swali moja kwa moja kwa kutumia namba ya 0678959752, na maoni hayo yatarushwa ITV, Instagram na YouTube. Na sasa Tutazame maoni katika mitandao mingine ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter. Tukianza katika upande wa Facebook, anaitwa Zai Joseph Mzava wa Moshi Msaranga, anasema ni wasaliti wa demokrasia sababu hawana uchungu na nchi yao, pia hawataki mabadiliko, ni vyema kuchukuliwa hatua za kisheria. Zawadi Mosha anasema ndiyo, ni wasaliti wa demokrasia, maana haiwezekani kununua vitambulisho vya kupigia kura. Mtu anayenunua vitambulisho hana imani na chama chake na wafuasi wake, hajiamini kama atashinda. Hiyo ni katika upande wa Facebook, lakini katika upande wa Twitter anaitwa Joseph Joakim Chua wa Pasua Moshi, anasema ndiyo, huo ni usaliti dhahiri kabisa, kwa sababu sema sioni sababu yeyote ya kufanya hivyo, kwani huko ni kujinyima au kupora haki ya msingi ya mtu. Na David Sechenga kutoka anasema Muheza, anasema kwa asilimia kubwa watu hao ni wasaliti wa demokrasia, kwani kitu wanachokifanya ni kinyume cha sheria. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani.
Ripoti kutoka katika eneo hili la mgodi wa makaa ya mawe ya Tancoal Ngaka hapa Mbinga. Ni mimi Emmanuel Msigwa, ITV.
Hili ni zao la pamba. Wenyeji wa mkoa huu wa Simiyu wanaita dhahabu nyeupe, na kama unavyoona pamba hii tayari imeshachanua kwa ajili ya kuchumwa ili iweze kuuzwa, ambapo mkoa huu wa Simiyu ndio unaongoza kwa uzalishaji wa zao la pamba hapa nchini. Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Mbiti kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu, Berens China, ITV.
Hii ndio barabara kuu ya kutoka Afrika ya Kusini kuelekea nchini Misri, kwa maana ya C2C, ikiunganisha mkoa wa Manyara kama sehemu ya kuchangia pato la uchumi kupitia miundombinu. Kutoka hapa Babati mkoani Manyara ni Charles Masanyika, ITV.
Kumbuka, taarifa zote zinazoruka ITV katika habari, habari za saa, jiji letu na hapa na pale hazilipiwi, ni bure.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0745361090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Na sasa ni Kumepambazuka Kiswahili.
Habari za wakati huu msikilizaji wa Radio 1 popote pale ulipo, karibu katika Kumepambazuka Kiswahili, tupate kujuza mambo mengi mazuri kuhusiana na lugha adhimu, lugha aushi, lugha ya Kiswahili. Mimi ni Maulid Kambaya, mwenzangu ni Bahati Alex.
Na msikilizaji wa Radio 1, mengi utayasikia katika Kumepambazuka Kiswahili ambayo huwa ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 na dakika 30 mpaka saa 3 kamili asubuhi. Mengi kuhusiana na lugha yetu ya Kiswahili, lugha mama, lugha adhimu, lugha aushi, lugha yetu tamu ya Kiswahili.
Lakini pia msikilizaji wa Radio 1 toka pamoja katika habari za saa Jumatatu mpaka Ijumaa. Kama hiyo haitoshi, pia katika uchunguzi kamili, zile taarifa ambazo zilifanyia uchunguzi wa kina huwa unazisikia hapa katika Kumepambazuka Kiswahili, na mambo mengine kadha wa kadha. Tuwe pamoja hapa Radio 1 katika vipindi mbalimbali. Mimi ni Maulid Kambaya.
Utanipata katika kipindi cha Nipashe kila Jumatatu mpaka Jumapili saa 12 na dakika 30 asubuhi mpaka saa 1 kamili asubuhi. Lakini vile vile katika taarifa zetu mbalimbali za habari ambazo huwa zinaruka saa 1 kamili asubuhi, saa 7 kamili mchana pamoja na saa 2 kamili usiku, na unanipata pia katika habari za saa.
Tanzania's favorite radio station.
Katika Art and Lifestyle wiki hii
tutachora picha zenye uhalisia pamoja na mtaalamu wetu wa uchoraji Bwana Frenki.
Nimeandaa hapa matunda ambayo mmeyazoea kuyaona. Kwa hiyo hapa leo nitaweka rangi, utaweza kuona jinsi gani ambavyo nachanganya rangi mpaka kuweza kupata michanganyiko ya haya matunda ambayo unayaona hapa mbele yenu. Kuna hii line inayoonyesha kijani mpauko. Hii kijani unagusa huku pembeni kwenye hii alama ya tikiti. Jitahidi muonekano wa hiyo picha uwe mzuri. Jinsi unavyopaka rangi zako uhakika uwe mzuri pia.
iweze kukuletea matokeo ambayo yatakuwa ni rafiki na kile ambacho unakitengeneza.
Usikose kipindi hiki Jumamosi saa 3 usiku hapa ITV.
Dignada, karibu katika tambo za michezo mtazamaji wa ITV. Jina langu ni Hosea Mchopa Supero Barabaro. Maandalizi ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya wenyeji KMC dhidi ya Yanga yamekamilika katika mchezo ambao utachezwa dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza hapo kesho. Mwenzetu ni Husna Milanzi.
Akizungumzia kukamilika kwa maandalizi hayo, katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Mwanza MZFA Leonard Malongo amesema timu zote zimekwisha jiandaa kwa ajili ya kumenyana siku ya kesho.
Maandalizi yamekwisha kamilika. Timu ya KMC ipo jijini Mwanza takriban siku 5 sasa, lakini pia timu ya Yanga ipo jijini Mwanza tayari na inaendelea na program za training au mazoezi ya mwisho mwisho kuelekea mtanange huu. Lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama vimekwisha vipanga, viko sawa sawa tayari kabisa kwa mchezo huo. Tuna viingilio vya aina mbili, kwa maana ya VIP 20,000, mzunguko ni shilingi 5,000, na tiketi zitaanza kuuzwa mnamo saa 2 asubuhi, saa 2 asubuhi uwanjani hapo siku ya mchezo, kwa maana ya Jumapili hii. Na milango ya kuingia watazamaji na wapenzi wadau itafunguliwa kuanzia saa 4 kamili asubuhi.
Msafara huu, lakini full squad ya Young Africans ikiwa na wachezaji 25 ambayo imekuja, technical bench 9 na officials 9 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuja kupata alama tatu. Lakini sisi kama timu ya mpira wa miguu tumekuja kucheza mpira, na mpira una matokeo matatu. Dakika 90 zitaamua nani mshindi.
Nikiripoti kutoka Mwanza, mwana michezo wako Husna Mlanzi, ITV.
Wananchi Yanga wakisema sasa Estamos Tikondo tiktaka tiktaka ya Barcelona chini ya Cedric Kaze. Bondia kutoka Thailand Simikon Amturan amewasili nchini leo na kuahidi kucheza kwa kiwango cha juu ili kupata ushindi wa KO dhidi ya Mtanzania msumbufu kwelikweli Twaha Kiduku katika pambano la kuwania ubingwa wa WBC Asia Pacific ambao utachezwa Oktoba 30 jijini Dar es Salaam. Mwenzetu ni Jimmy Tara.
Ujio wa bondia Sirimongkong kutoka Thailand unadhihirisha kwamba lile pambano la ubingwa wa WBC kati yake dhidi ya Twaha Kiduku limekaribia, na sasa bondia huyu anakwenda kwa ajili ya mapumziko tayari kwa ajili ya kukutanishwa na bondia mwenzie Twaha Kiduku siku ya Jumatatu kabla ya kupima uzito tarehe 29.
Yaani Tanzania, katika hii ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza amekanyaga bondia wa ukweli, bondia mwenye levo ya kimataifa, bondia mwenye levo ya nyota 5. Na pia kitu kingine, huu ubingwa mnaouona wa WBC ni kwa mara ya kwanza unachezewa Tanzania, kwa mara ya kwanza unachezewa Afrika. Kwa hiyo sisi tunashukuru bondia amefika. The fight is on.
ผมสิริมงคลสิงห์ว่างชาญครับ อดีตแชมป์ WBC 2 รุ่นครับ รุ่น
Tumefurahi kufika salama, tuna imani litakuwa pambano zuri.
Mimi namwamini sana sana kabisa Kiduku, ila namwambia Kiduku asifanye masiala, lazima mkanda huu ubaki Tanzania ili aweze kuubakisha mkanda huu, kwa sababu Watanzania wote tunamwamini yeye na tumemleta Sirimongkong ili aweze kuleta upinzani, lakini apigwe.
Kutoka hapa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3 jijini Dar es Salaam, mimi ni Jimmy Tara wa ITV.
Chama cha kuogelea hapa nyumbani Tanzania TCA kimeadhimisha siku ya kuogelea duniani kwa kutoa elimu ya maji kwa jamii, huku kiomba serikali iwaunge mkono kuhamasisha Tanzania kujifunza kuogelea, kwani itasaidia malengo ya dunia ya kufanya mchezo huo kwa hitaji la kila binadamu.
Tunajua kuna Watanzania ambao wana swimming pools nyumbani, kuna watu wanapenda kwenda kwenye mito, kuna watu wanapenda kuogelea bichi. Kwa leo ni siku ya elimu, elimu ya maji, elimu kwa watu wote, na kwa maana kwamba ukiwa na maji ujue kwamba unahitaji kuwa na usalama kuzunguka swimming pool lako. Watoto ni vizuri wakafundishwa kuogelea mapema wakiwa wadogo, ili waweze kujua usalama wa maji na kujijenga vizuri, yani kujijenga vizuri kimwili, kuelewa kwamba maji ni afya.
Tanzania Swimming Association, ambayo ni moja ya objective yetu katika mwaka huu, ni kwamba tuhakikishe kwamba Watanzania wamejua kuogelea. Na kuanza na Watanzania wajue kuogelea, tumeona tutaanza kwenye public schools ambazo ni government schools, waanze kufundishwa kuogelea ambayo ni free, na pia tutaenda kwenye vituo vya watoto yatima ambapo pia watoto wale tutawachukua na kuanza kuwafundisha jinsi ya kuogelea na jinsi ya kuishi salama na maji.
Kuna binadamu anaweza kuishi mbali na maji. Kwa hiyo maji ni hitaji la kila mtu kwamba tunatakiwa tujifunze kujua usalama wa maji na pamoja na kuogelea, kwa sababu maji ni hatari katika nyanja zote, majumbani, katika mito, katika bahari. Na kama mnavyofahamu jiji letu la Dar es Salaam linakumbwa na mafuriko kila mara. Kwa wote kwa ujumla wetu tunahitaji kujifunza kanuni za usalama wa maji majumbani, kanuni za usalama wa maji mabwawani, kanuni za usalama wa maji kwenye mito, maziwa na maji yote kwa ujumla wake.
Wazazi, walimu na walezi wametakiwa kuandaa watoto wao katika umri mdogo kabisa ili baadaye waje kuwa wana michezo bora.
Kama inavyojulikana kwamba michezo ni moja katika vitu muhimu katika elimu ya mtoto na katika kumjenga mtoto kifikra, kimawazo na kimwili. Hilo tumeliona na tunaanza hapa nursery school zetu. Tuna watoto wanaanzia miaka 2, wengine 2.5 hadi wanapofikia umri wa kuingia shule ya primary.
Kwa kweli kwa watoto michezo ni moja ya item muhimu sana. Inachangamsha mwili, inajenga ushirikiano, inaamsha akili zao ili waweze kuelewa darasani. Yaani watoto wanaporudi wakifika hapa shuleni, moja kivutio chao kikubwa kinachofanya watoto wapende shule yako ni michezo.
Mkazi wa Tabata Matumbi jijini Dar es Salaam, Rashidi Said ameibuka mshindi wa shilingi milioni 1 ya bahati nasibu ya Tanzania Biko katika draw zake za papo kwa hapo ambazo zinafanyika kila baada ya dakika moja tu.
Mimi ninashiriki sana nini mchezo wa biko na nashinda mara kwa mara sana. Kwa jana hivi nimeshinda milioni 1. Nilipopata milioni 1 ile nimejisikia furaha sana. Endelea kucheza, nia na mazumuni nataka nipate ile bingo la milioni 2 au na bodaboda juu. Biko ya ukweli.
Chama cha mchezo wa kabadi Tanzania kimefanya mchujo wa mwisho kabisa wa wachezaji kutoka mikoa ya kanda ya Pwani na Dar es Salaam ambao wataungana na wachezaji wengine kutoka mikoa mbalimbali kuunda timu ya taifa ambayo itawakilisha nchi katika mashindano ya Afrika ambayo itafanyika hapa nchini Tanzania kuanzia mwezi Disemba mwaka huu.
Sasa baada ya mchujo huu wa leo, vijana wote ambao watakuwa wamechaguliwa kutoka mikoani, kutoka Zanzibar na kutoka maeneo mengine na hapa ya ukanda wa Pwani pia watajumuishwa kuja kwa ajili ya kuingia kwenye kambi rasmi ili kusubiri kuendelea sasa na mafunzo ya ndani ya kambi.
Tumeona kwamba kwa kuwa michezo inafanyika Tanzania, ni kwamba ni wakati wetu hasa wa kuungana pamoja kama Watanzania kuonyesha nchi yetu ni salama. Kwanza tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kwa swala la COVID mpaka taifa letu limepewa wenyeji wa tournament hii, ni kwamba tuko salama.
Kiufupi tumejiandaa vizuri kwa sababu tumejipanga muda na yani tuahidi tu wa Tanzania kwamba tutashinda na kombe litabaki kwetu. Kama mashindano tuliandaa kwetu na kombe litabaki kwetu, halitaenda kokote.
Na katika tambo za kimataifa, El Clasico leo, Real Madrid Los Blancos wamewachapa Barcelona katika mchezo wa El Clasico bao 3-1, na mpaka naingia hapa Manchester na Chelsea ilikuwa sare tasa, hawajafungana. Kwako Bahati Alex.
Oh, si Mchopa, shukrani sana, lakini ni huzuni kwa Barcelona kwa kweli, leo wamenyong'onyeza.
Kichapo kikubwa sana amekipata goli 3, si mchezo.
Nikutakia usiku mwema.
Na kwako pia.
Asante. Na sasa ni wasaa wa swali la leo la kimajoto ambalo linahoji utaratibu wa kuhakiki jina la mpiga kura, je, unazingatiwa kuepusha migogoro siku ya kupiga kura? Kabla ya kukamilisha taarifa hii ya habari, huwapa tena ni muhtasari wake. Watu 15 wamepoteza maisha na wengine 20 wamejeruhiwa katika ajali ya basi mkoani Kagera. Kampeni za uchaguzi mkuu zaendelea katika maeneo mbalimbali nchini, na katika michezo maandalizi ya mechi ya KMC na Yanga yakamilika. Mwisho wa taarifa yetu ya habari. Kwa taarifa nyingine habari ni hapo kesho saa 12 kamili asubuhi. Asanteni na usiku mwema.